Tunaendelea na darasa letu zuri kabisa la mafunzo ya Kiingereza, na hii ikiwa ni sehemu ya 32, na somo ubaoni ina kichwa kinachosema prepositions au viunganishi. Ningependa kukualika uwe mmojawapo wa wanafunzi wengi ndani na nje ya nchi, yani ndani na nje ya Tanzania, ambao wanafaidika sana kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Ni kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, kisha unabonyeza alama ya kengele na ukifuatia alama ya kengele nyeusi, yani all notifications, yani kupata video zote pindi zinaporushwa hewani. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mmojawapo wa wanafunzi katika darasa hili na kujifunza Kiingereza kwa namna ile ambayo ulikuwa unaitafuta kwa muda mrefu. Basi ukiwa unaendelea kusubscribe, ni kuchukua moja kwa moja ni kupeleke katika yaliomo kwenye somo letu hili la leo. Yaliomo, table of contents. Namba 1, look down on, angalia kwa dharau au dharau. Look down on, angalia kwa dharau au dharau. Namba 2, look up to, heshimu. Look up to, heshimu. Ndio hivyo, ndio viunganishi vyetu vikubwa viwili ambavyo tutakwenda kuvijadili ndani ya somo zima, yani ndio yaliomo. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, basi unaweza kuelekea chini ya video yako hapo na kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele na kisha alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kabisa kuwa umekwisha kujiunga na darasa hili na kuendelea kupata mafundisho moja kwa moja pindi yanaporushwa hewani. Basi ukiwa unaendelea kusubscribe, moja kwa moja nikupeleke darasani. Look down on, angalia kwa dharau au chuki. Look down on, angalia kwa dharau au chuki. Naam, tunaposema kuangalia kwa dharau au chuki ni hali ya mtu kumtupia mtu macho au kumtazama na kuonesha hali ya kuto kumkubali au kuto kumpenda kutokana labda na hali yake ya muonekano ulivyo, yumkini jinsi alivyovaa nguo zake au hali yoyote ambayo mtu anayetazamwa imeonekana kuwa sio ya kukubalika kwa yeye amtazamaye. Na mara nyingi huwa inakuwa ni hali ya kumchukulia kwa namna ile kwamba ni mtu asiyekuwa na chochote, asiyeweza chochote, masikini, hana uwezo au hawezi akafanya jambo lolote la kuleta matokeo. Na hivyo Kutokukubalika au kupokelewa au kutokupendwa na yeye anayemtazama au kumuangalia. Hiyo ndio tunasema angalia kwa dharau au chuki. Kifupi sana nasema ni hali ya kutomkubali mtu kwa jinsi alivyo, ndio tunasema look down on. Tutakwenda kuangalia kwa undani zaidi kiunganishi hichi kupitia sentensi kadhaa hapo chini. Sentensi ya kwanza, Hadija is looking down on her mother-in-law. Hadija anamdharau au anamchukia mama mkwe wake. Hadija is looking down on her mother-in-law. Hadija anamdharau au anamchukia mama mkwe wake. Sentensi ya pili. Don't look down on the one who you don't know him or her. Usimdharau au usimchukie usiyemjua. Don't look down on the one who you don't know him or her. Usimdharau au usimchukie usiyemjua. Sentensi ya tatu. Looking down on others is satanic spirit. Kuwadharau au kuwachukia wengine ni roho ya kishetani. Looking down on others is satanic spirit. Kuwadharau au kuwachukia wengine ni roho ya kishetani. Sentensi ya nne. That lady is looking down on her husband. Yule dada anamdharau au anamchukia mume wake. That lady is looking down on her husband. Yule dada anamdharau au anamchukia mume wake. Sentensi ya tano. Don't look down on a midwife while you still conceives. Usimdharau au usimchukie mkunga na uzazi ungalipo. Don't look down on a midwife while you still conceives. Usimdharau au usimchukie mkunga na uzazi ungalipo. Naam, unaweza kuelekea chini ya video yako hapo na kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na alama ya kengele na kisha ukimaliza na alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kabisa kwamba umejiunga na darasa hili na video zote zinaporushwa hewani utakuwa na uhakika wa kuzipata. Na wakati unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke katika kiunganishi kinachofuata. Look up to, heshimu. Look up to, heshimu. Ndiyo, tunaposema heshimu ni ile hali ya mtu Kumpokea mtu mwingine kwa mikono miwili na kumpa nafasi ya kukubalika bila kipingamizi katika moyo wake na kutaka kutekeleza, kuyafanya, kuyasikiliza na kuyafanyia kazi matakwa ya mtu huyo au hata kumzungumzia vizuri kwa watu wengine. Vile vile kumpa hata nafasi ya kwanza katika mazingira fulani wanapokuwa pamoja, ikiwa ni nyumbani, ikiwa ni eneo la kazi au sehemu nyingine yoyote. Vile vile kuonesha kuharakisha au kuwa na hali ya kuitikia kwa hari au kwa moyo wote pindi anapohitajika na mtu huyo au anapoagizwa kwa jambo lolote na mtu huyo. Kimsingi tunasema hali ya kumpa umakini wake wote mtu huyo. Hiyo ndio tunasema kwamba kuheshimu au heshimu, ambayo tunasema kwa Kiingereza au katika kiunganishi hiki look up to. Tutakwenda kuangalia kwa undani zaidi kupitia sentensi kadhaa hapa chini. Sentensi ya kwanza, he was looking up to his sisters. Alikuwa anawaheshimu dada zake. He was looking up to his sisters. Alikuwa anawaheshimu dada zake. Sentensi ya pili, all workers was looking up to him. Wafanyakazi wote walikuwa wanamheshimu. All workers was looking up to him. Wafanyakazi wote walikuwa wanamheshimu. Sentensi ya tatu, I am looking up to you. Ninakuheshimu. I am looking up to you. Ninakuheshimu. Sentensi ya nne, the citizens are looking up to their president. Wananchi wanamheshimu rais wao. The citizens are looking up to their president. Wananchi wanamheshimu rais wao. Sentensi ya tano, children must look up to their parents. Watoto lazima wawaheshimu wazazi wao. Children must look up to their parents. Watoto lazima wawaheshimu wazazi wao. Naam, elekea chini ya video yako hapo na ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kwa kugonga alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kabisa kuwa umejiunga na kozi hii ya Kiingereza kupitia chaneli hii. Naam, ukiwa unaendelea kusubscribe basi nikupeleke moja kwa moja katika muhtasari wa somo. Muhtasari, the summary.
Number 1, look down on. Angalia kwa dharau au chuki. Look down on. Angalia kwa dharau au chuki. Namba 2, look up to. Heshimu. Look up to. Heshimu. Naam, huo ndio muhtasari wa somo letu la leo, yani ni viunganishi vikubwa vile ambavyo tumejifunza ndani ya somo. Naam, usisahau kulike au kudislike, yani unaweza ukawa umependa fundisho au haujalipenda. Ikiwa umependa basi unagonga like pale, na kama hujapenda usisite, unagonga dislike. Lakini vile vile usisahau kuachilia komenti zako, kwani ni za muhimu sana ambazo zinaweza kunisaidia kufanya darasa hili kuwa bora zaidi. Lakini usisahau kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki, naam, kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook, Twitter pamoja na mitandao mingine, ili na wao waweze kujiunga na darasa hili la Kiingereza na waweze kufaidika kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Naam, nikutakie usomaji mwema na tukutane tena katika somo lijalo.